Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nichukue muda huu kuwakaribisha katika kipindi chetu. Nadhani wote tulipata taarifa ya semina hii, na kama kawaida yetu huwa tunaanza na Mungu kwa pamoja. Naomba tusimame. Mr. Kanga, naomba utatuombea kufungua kipindi hiki kwa maombi.
Asante kwa kuwa ni mwaminifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Naomba tukae. Jina naitwa Madam Rebecca Mary Juma, ni mkuu wa shule ya Nyamuge Sekondari. Nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha katika semina yetu, lakini pia tuna kiongozi wetu ambaye ni meneja wetu Mr. Alois Odhiambo. Naomba moja kwa moja nitampa nafasi hii kumkaribisha ili aweze kumkaribisha mgeni wetu.
Kwa majina naitwa Mr. Alois Odhiambo, ndio meneja wa shule, lakini pia kitaaluma mimi ni mwalimu mtaalamu wa hesabu. Kwa siku ya leo tupo kwa ajili ya semina kukumbushana mambo muhimu ya kiutendaji kazi. Mada kuu ni life care session. Lengo na madhumuni, tukumbushane majukumu yetu kama walimu, umuhimu wa umoja na mshikamano na kufanya kazi kwa kushirikiana. Bila kupoteza wakati, naomba nimkaribishe mseminishaji Bwana Paul Magola.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana kaka. Yeah. Mambo vipi ndugu zangu? Habarini za majukumu. Taasisi nyingi zinakuwa zina slogan zao. Nyamuge Secondary School, kazi, sala na upendo. Sawa sawa jamani. Katika kitu ambacho nataka ukifanyie mazoezi sana ni self introduction. Yani self introduction hiyo ni kitu kikubwa kweli, kinakubeba kwenda mbali sana. Haijalishi umelipwa, hujalipwa, au unafanya kazi labda umeanza leo, umeanza jana, au yupo nani au yupo nani, be yourself. Lakini introduction, self introduction inakupa position popote pale. Popote pale. Alafu lazima you need to have swagger. Lazima uwe na swagger kwenye jina lako. My dream was just to help my mother, let her sit home so I go to work. That was my first major goal in this life. Ndoto yangu mimi ya kwanza ilikuwa ni hivyo, kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza kwetu. So just letting my mother sit home so I can go to work, go search for something and bring for my mother so we can survive and live good just like other people. That was my first major goal. Sasa basi, kuna vitu vingi ambavyo tunakumbana nazo sana kwenye haya maisha, na ili uweze kugraduate kwenda kwenye sehemu nyingine fulani hivi, lazima kuna vitu ambavyo unaenda unavipitia, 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 unavipitia. Leo unaitwa mwalimu wa sekondari, pengine Nyamuge sekondari kama hivyo, lakini kesho huwezi kujua ukawa ni nani. Kesho wewe ni mbunge, kesho wewe ni diwani, kesho wewe. Sasa hivi tu hapa hapa ni mwalimu, lakini kuna muda fulani wewe ni baba somewhere. Sasa hivi wewe tayari ni mwalimu, kuna muda fulani wewe ni mama somewhere, kuna muda fulani wewe ni kiongozi somewhere. Kuna mtu mmoja amefanya introduction akasema pia mimi ni baba wa kiroho, is kind of mchungaji na nini, I don't know kama ni mchungaji au mwinjilisti, lakini tayari kumbe ana kazi yake nyingine. Wakati sisi tulikuwa tunakuwa tuliambiwa kitu kimoja kwamba ualimu ni wito. Sawa sawa. Ualimu ni nini? Ni wito. Na kila mtu anasema kwa hiyo kila mtu mwenye wito tu wa ualimu ndo anaweza akawa mwalimu. That's totally wrong. It's not true. Mtu yoyote anayependa, kuna mtu yoyote anayependa kile kitu kufanya, na mtu yoyote mwenye maamuzi ya kutaka kufanya kitu fulani anaweza kufanya vizuri kwenye haya maamuzi. Mimi ndoto yangu sasa nilikuwa napenda niwe padri. Kwa sababu nilikuwa napenda nikiona pale Bwana awe na, afu naona kama ndo watu wasafi pekee wanaokuja kijijini kwetu. Kwa hiyo mimi nikaona nikiwa padri nitakuwa msafi, nitakuwa na gari, nitakuwa na nini, nitakuwa na yani kuna vitu ambavyo nilikuwa na dream hivyo vitu. Being a priest, that was my first major goal. Man U ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa zinafanya vibaya sana. Wakaja wakapata coach mmoja anaitwa Sir Alex, alikuwa anaitwa Alex Ferguson. Later then he graduated akapewa jina la Sir. Sir is not the name that we use, like how we use it to students. It's not true. We be called Sir. Hey, teacher being the Sir. No, it's not the name. That's too much respective. A graduated understanding, not only a guy who understands, who has the knowledge, skill set, and whatever, but a guy who is sophisticated. Unajua kuwa sophisticated tofauti na kuwa educated. That's the highest rank of learning. You become sophisticated.
So they called him Sir Alex Ferguson. Sir Alex Ferguson alikuwa na knowledge moja tu. Akijua kesho kutwa tunaenda kucheza mpira labda na timu fulani, labda wiki ijayo tunacheza na watu wa timu fulani, anaanza kuita mtu mmoja mmoja, mwanafunzi mmoja mmoja, oh wow, fulani, mambo vipi? Ah, safi, uko fresh? Oh, are you good? You good? Ah, man, don't you ever let me down. You are the only person. You are the only person I trust and believe you can change the results of this match, of the next match. Wewe ndio mtu pekee ambaye nakutegemea kwenye hii timu na naye kuaminia kwamba unaweza ukabadilisha matokeo kwenye mechi yetu tunaenda kucheza ile kule. That was the trick for Sir Alex Ferguson. Kwa kumbe anamuita huyu, anamwambia hilo hilo, akamuita na huyu, akamwambia hilo hilo, akamuita na huyu, anamwambia hilo hilo. Later then Sir Alex Ferguson akienda kwenye mechi alikuwa hata hahangaiki. Kwa nini? Kwa sababu kila mchezaji anajua mimi ndio anayenitegemea. Mimi ndio anayenitegemea, mimi ndio timu nzima inanitegemea, mimi ndio nani nzima inanitegemea, mimi ndio wawekezaji wale watu wananitegemea. So every player could play to the extent using their knowledge, skill, technique, physical, psychologically being fit to compete with the opposition. Sir Alex Ferguson alikuwa anaweza anamchange akili ya mtu mmoja mmoja. So creating influence inaweza kukurahisishia sana kwenye ufundishaji, lakini pia your name will be in the billboard. Jina lako itakuwa kwenye billboard ya familia za wale wanafunzi au watoto wote ambao unawafundisha. Walimu na walimu wangapi? Wa kwanza ni Mr. Lois, wa pili ni Mr. Kaila, wa tatu Mr. wa nne ni Mr. Yaani mwalimu anataja, mwanafunzi anataja majina yote, alafu baadaye anakuja wale wanyongeza. Wale sasa ambao ni pasua kichwa wake ambao haelewani nao, ambao hawakubali, ndo anakuja. Na hao obviously masomo yao hawezi kufaulu vizuri. Am I speaking to someone? Are you getting the point? So number one, you have to create influence. The power, all these subjects that we are going to learn here, these 60 stuff, is to create, to help you initiate the power of influencing in the students. Yote kuweza kusaidia wewe kuweza kupata influence kwa wanafunzi wako. Sawa. Namba moja, a teacher shapes the future. Mwalimu huwa ana shape future ya wanafunzi wote, including me, including you. When you are in school, kuna walimu fulani ambao waliweza kushape future yako. Kuna wanafunzi wengine ambao jinsi alivyokuwa anatembea mwalimu wake darasani, na yeye alipokuja kuwa mwalimu naye akawa anatembea hivyo hivyo. Ndio maana kama nilivyowaambia, haya mambo ya hesabu ni simple, simple tu, mambo ya simple. Na yeye amekuja akapata akaja akawa mwalimu. He walk like his teacher, speak like his teacher, pronounce like his teacher, everything, laughing like his teacher. Why? Because that teacher created the massive influence in his or her own mindset. Yule mwalimu alitengeneza influence kubwa sana kwenye ile akili ya yule nani, ya yule kijana. Mwalimu anaweza akamshape vizuri sana mwanafunzi, lakini pia mwalimu, neno moja la mwalimu linaweza ikamjengea mwanafunzi kupata nini? Confidence, na kujenga maisha yake yote au kuharibu maisha yake yote mwanafunzi. Neno moja tu la mwalimu linaweza ikajenga maisha ya mwanafunzi au kuharibu maisha ya mwanafunzi yote. Lakini kingine ambacho ukumbuke hapa, watu wengi waliofanikiwa wana neno moja au mawili ambayo wanawakumbuka walimu wao mpaka kesho. Mimi namkumbuka mwalimu wangu wa darasa la 4. Mwalimu ni mtu mkubwa sana, lakini sasa mwalimu ili aweze kutengeneza hizi hapa sifa ambazo zitamsaidia akumbukwe na wanafunzi wake, maana yake lazima huyo mwalimu aweze kutengeneza nini? Ajenge influence kwa wanafunzi wake. Lakini pia onyesha upendo kwa wanafunzi unaowaongoza. They will see something, not only the teacher, they will see you like their dad. Namba tatu hapa, encourage, don't discourage. Yani appreciation yako moja inaweza kubadilisha matokeo yote ya mwanafunzi yote. Appreciation ya siku moja, ya ndani ya dakika moja, ya ndani ya dakika 20. No, hapana. Wafanye hivi eh. Kwa nini usomi somo fulani? Kwa sababu ni gumu sana. No, hapana. Unajua unafanana na nesi. You know you look like a doctor. You know you look like a pilot. Unajua unafaa kuwa mwanasheria. Unajua unafaa kuwa mtu fulani. Something that's related to the subject that she or is hating, then he will go back and think twice As long as you stand like a role model, as long as you stand like a father, as long as you stand like a parent, atasema no, I don't want to let down my teacher, let me go down and I study it again so I can do it better than what I did before. Yule mwanafunzi anasema atarudi nyuma kwenda kusoma vile vitu ili aje avifanye vizuri kwa ajili tu ya kukuheshimisha wewe. Hello, so remember to encourage, don't discourage. Na wakati mwingine lazima pia uweze kuchunga sana mdomo wako. Kuna muda unaweza ukalopoka neno fulani, alafu yule mwanafunzi akatembea nalo mpaka huko huko huko, unashangaa kwa wazazi, you are toxified already to the parents. Ushawahi kuona mwalimu mzazi anakuja anasema yuko wapi mwalimu fulani, yuko wapi mwalimu fulani? Ushawahi kuona hivyo? Hey, Mr. Lois anajua, mkuu anajua, Rebecca na sisi hata Kaila anajua, kwa sababu nyie ndio watu ambao mnakutana na wale watu, zile compliance zote mnakumbana nazo. Yaani kumbe mtoto ameshafika kule nyumbani akamtoxify, akakutoxify jina lako wewe kwa wazazi wake. So wazazi wake wanakuchukia kabla hata hawajai kukuona. Au mtoto amekudetoxify, amekusafisha kwa wazazi wake, mpaka wazazi wake wanakuja hapo wanataka kukuulizia wewe. Mwaka jana kwa kuna graduation kwenye shule moja hivi sehemu nilialikwa kama mgeni rasmi. Kuna madam mmoja alizawadiwa shule ya private. Yule madam alizawadiwa zaidi ya milioni 3. Mimi nina zawadi kwa madam fulani. Hey, wanakuja. Mtoto amemwomba baba yake shilingi 50,000 ampe madamu wake kwenye graduation, anatoa 70,000 yule mtoto, anatoa 50,000 kwa yule madam. Kila baada ya nani wanatokea kumpa. Kila baada hiyo wanatokea kumpa. Bahati sasa yule madam pia mimi ni mwanafunzi wangu. Nikasema, oh, ulipiga rundo, ulipiga rundo. Hadi nilipiga rundo I say. Nilipata milioni 2 na laki 3 na laki 4. Hela ambayo aliyoipata kwenye ile event. Kwenye graduation, she was nobody, she was just a teacher. How did it happen that way? She created influence among the students. Alichokifanya ni ile tu aliinitiate influence kwa wale wanafunzi wake. Hapa kwenye encourage, you have to collect their mistake with kindness. Lazima uwe na moyo kwenye kusahihisha makosa ya wanafunzi wako. No. Sikufundisha hivi Joseph. Peter, sikufundisha hivi. Hapana Regina. Sauda, mimi sikufundisha hivi. Nilikuwa namaanisha mfanye kwa mfumo wa 1 2 3. Sasa unaona, sasa unanipotezea muda wangu. Lakini nenda kwenye kipindi kingine. Sasa niko nahangaika hapa na wewe kwa sababu ya nini? No, no, no. Hebu nenda kafanye tofauti. Mbona unafanyaga vizuri sana wewe, umekuaje? Mimi nakuamini sana eti. Kwani shida iko wapi? Eh? Au haujala, au hujanini? You have to learn how to trigger their mindset. Wewe cheza na akili zao, to encourage, don't to discourage. Yaani wewe siku hizi ni lijinga, lijinga, si lijinga. Kile unachokipanda kinaenda kinafika, kinakuza, kinakuwa kwenye ubongo yule mtoto. Baadaye inakuwepo changamoto. Inapokuwa changamoto, hii changamoto itakurudia tena wewe. Kwa nini? Kwa sababu masomo yako wanafunzi wengi wanafaulu vizuri. Kinachokuja kutoka kwako inaenda kwa mzazi. Ikitoka kwa mzazi inakuja kwa mkurugenzi au kwa meneja wa shule. What is toxification? Ile inakuwa ni toxification. Kufanya detoxification is a process, a very process, a wrong process again. You have to prize the effort. Yani give applause. Shangilia zile jitihada ambazo mwanafunzi wako anaziweka na sio tu matokeo. Ukishangilia zile jitihada zake, siku hizi unapendeza, siku hizi unawahi kufika, siku hizi umekuwa msafi, siku hizi unasikiliza vizuri, siku hizi umekuwa na marafiki wazuri, siku hizi umejipanga vizuri, siku hizi unanyoa vizuri. Yani hizo tu kizi applause hizo, yule mtoto anapata mahali pa kuanzia akili yake kukuweka wewe wapi? Kichwani mwake. Effort, not results. So effort, they will change the results. Ukiapplause zile nani zake, ukizishangilia tu, applause is like to give potential to nini, kama kuzishangilia au kuzikubali effort zake. Ukizikubali effort zake, effort zake zitakuwa kubwa, zitabadilisha matokeo yake. This is the role of the teacher. As long as the teacher is a role model, you don't have to discourage, but you have to encourage. Lazima you have to understand the teenager. Brother, these children, these students wana changamoto nyingi vibaya mno wanazozipitia.
Kengine ndo kamefika kwenye muda wa kutongozwa, kengine ndo muda wa kutongoza. Kengine ndo kamefika kwenye muda sasa wa kubalehe, kengine ndo kamefika kwenye muda wa kuota. Kengine kamefika ndo muda huu, kengine kamefika muda huu. Sasa unaanza kuchanganyikiwa wewe kama mwalimu saa zingine, unajua, mbona huyu kabadilika sana? Mbona huyu kafanya nini? Kumbe tayari kameshaanza kuota nini ndevu. Mbona huyu kafanya hivi? Kumbe tayari kashaanza kubalehe. Mbona huyu kafanya hivi? Kumbe tayari kuna kule mtaani kuna watu wanamsumbua. Mbona huyu kafanya? Kwa hiyo kuna hawa watoto wanakuwa wana changamoto nyingi sana ambazo wanazipitia. Kwa hiyo ukijifunza kumsikiliza, lazima anaweza akafunguka vizuri sana kwako. Kingine, patience and the listening matters the most kwenye teenager. Yaani ukiwa na moyo wa subira wa kufuatilia kuliko kuwaka na kuanza kutoa adhabu na kumsikiliza huyu mtoto, itakusaidia vizuri sana kuweza kumcontrol mtoto, lakini pia itakufanya uwe mtu ambaye unamuencourage, itamfanya uwe role model wake, itamfanya akuone wewe ndio umemshape vizuri, itamfanya akupende, upate hiyo kitu kinaitwa nini? Influence kwa yule mwanafunzi. Be patient but also listen, be able to listen. You can understand very better to this teenager. Spiritually inaweza kumsaidia sana mtoto kuweza kujitenga yeye, kukaa mbali na baadhi ya vitu fulani. Study them. Lazima uweze kuwasoma ndio utaweza kuwaelewa hawa madogo wana mambo mengi sana hapa utotoni. Create a safe learning environment. Lazima pia utengeneze mazingira safi na salama ya kusomea ya watoto. Students learn better where they feel respected. Hawa watoto hapa kwenye create safe environment, watoto hao wanajifunza vizuri sana masomo yetu endapo kama wanajua kwamba mwalimu anamkubali, mwalimu pia anamheshimu. Issue sio tu kwamba mtoto akuheshimu wewe, kuna muda na mtoto anahitaji tu na yeye aone kwamba na wewe unamheshimu. Akijua unamheshimu, oh wow, uko poa, uko vizuri, sina nini, sasa sawa, umenyosha vizuri. Yaani kuna vile vitu vidogo vidogo kama mwalimu lazima uwe navyo, kwa sababu a teacher is a mentor. Mimi nakutanaga na mtu amepewa na baba yake milioni 100, anakuja ofisini kwako, Magola, mimi ni mtoto wa mzee fulani na mzee fulani na mzee fulani. Sasa mimi babangu anataka nipe mtaji wa shilingi ngapi? Mtaji wa milioni 100, mtaji wa milioni 50. Mimi milioni 100 sijawahi kuikamata kwa mara moja hivi, sijawahi. Kumbuka nakotoka mimi hamna hata balozi. Sasa unaanza kuwaza milioni 100. Mimi ndio nikushauri. Yaani unawaza kichwani. Mimi ndio nikushauri, sawa sawa. Unashuka kwanza kuidefine kwanza milioni 100 ili wewe na milioni 100 mjuane, kwa sababu wewe na milioni 100 hamjuani, hujawahi kuishika. Hata kama kushika labda ni ya watu wengine, hujawahi kuimiliki ya cash ya kwako. Kwa hiyo inabidi urudi huku chini ucreate self environment ya kuwewe kutengeneza combination au combo kwenye ile milioni 100, uijue na ikujue kwamba kweli hata kama kumbe ukiwa nayo wewe hutikisiki, huogopi. Alafu baadaye sasa unaanza kusoma akili ya yule mtu, what is his self interest. Namba 6, continual improvement. Kutaka kufanya vizuri. Hii inakusaidia, sio tu inamsaidia mwanafunzi, inakusaidia pia wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Brother, the more you learn, the more you become sophisticated to any area. Mimi huwa nasoma ni kila siku. Nimeandika kitabu kinaitwa Fumbuka The Magic of Success. Fumbuka Magic of Success ni kitabu ambacho nakiuza mimi. Kinauza shilingi 15,000. Kile kitabu mimi nimekiandika kwa miaka 15. Am I speaking to someone? A single book which can survive to over 24 years existing by his knowledge, his technique with the trick that is written in. Ili kutengeneza kitabu ambacho kwamba yale niliyoandika ndani yaweze kufanya kazi kwa miaka 25, nimekiandika kwa muda wa miaka 15. Kufanya zile research, kufanya zile uchunguzi, kufanya hivi nini, kufanya hivi nini, kuangalia mambo ya dunia, uchumi wa dunia, sijui na nini, binadamu, uwezo, art of thinking, akili za binadamu. Mimi nimesoma vitabu zaidi ya 204 mpaka saa hizi ya watu wengine, waandishi wengine. Ndo me coming to lot one book. Na nakiuza shilingi 15,000. For those who are willing to do better in the area, in business, in whatever, you can just purchase, you can purchase yourself. You have my phone number. Kwa you have to continue improvement. Lazima uendelee kujifunza wewe pia kama mwalimu, kwa sababu sio vizuri ifika kipindi kwenye uelewa mwanao au mwanafunzi anakuzidi. Umesema Oh, okay, x plus x, x, 2x plus y square is equal to xyz, x is equal to d, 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 dash, dash. So you solve this. Mwanafunzi anafika pale anaiangalia swali, anakata, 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 anapata tena. Wewe mwalimu unakuwa kwa sababu hujalielewa, unaanza nawe kulicalculate sasa. Pa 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 linabuma inakuja negative 6. Pa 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 ukiprove inagoma. Pa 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 ikiprove inagoma. Mwalimu, kumbe mwanafunzi ameshakuzidi nini? Uelewa. Kuna walimu wanazidiwa uelewa na wanafunzi. Kwa sababu watoto tunaowafundisha tunakutana nao hapa, wengine maisha ya wazazi wao ni ya tofauti, wengine ni watoto wa mabrusili kama sisi. Tunamfundisha mtoto hapa kuhusu mambo ya bichi. Yule mtoto amezaliwa bichi, amekulia bichi, anaishi bichi mpaka kesho. Unamfundisha mkifika bichi. Sasa mwalimu, you have never been to beach. What is me and Mr. Alois and Madam Rebecca, we are trying to share with you. We are trying to beg you to buy the idea. Kwamba okay, kumbe idea ni kuwa hivi na hivi mwakani. Okay, all right, let me take this position to support the movement. Let me take this position to support the movement. Let me be here to support the movement. Let me be positive to support the movement. How are you going to give us the support to accomplish this goal that we have started? Me and the team. Namba moja ni lazima uanze kugundua kwamba lazima uwe mwepesi sana kufika eneo la kazi. Lazima uwe mwepesi kufika wapi? Kwenye eneo la kazi. Kuwa mwepesi kufika shuleni, namba moja. Lakini namba mbili, usisubiri kuambiwa ni nini cha kufanya. Ulizia, okay, sawa, mwezi huu au wiki hii mipango ni ipi ya shule yetu? Okay, wiki hii kuna mipango gani ya shule yetu? Wiki hii kuna kitu gani? Wiki hii kuna kitu gani? Wiki hii kitu gani? Yaani usisubiri. Sawa? Kataa, wanaosubiri ni watu wa nyongeza peke yao. Tulivyokaa na kina na Madam Rebecca, kina Mr. Alois, meneja na mkurugenzi, tukasema no, hatuwezi kuendesha hii peke yetu. Lazima tuende tukaombe watu wa kutushika nini? Can I get your commitment, guys? Are you ready to give support for the movement? Where, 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 where? Where, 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 where? Where, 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 where? Can I get your support? Where, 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 where? Where, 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 where? Where, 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 where? Can I get your commitment? Can I get your commitment? Can I get your commitment? Where, where, where? Where, where, where? Where, where, where? Where, where, where? Can I get your commitment? Where, where, where? Where, where, where? Where, where, where? So we all in, guys. Best of the best, we know you know a lot, but I was trying for me standing in front of you, sharing the knowledge, skill, and techniques, was just me trying to show you some stuff, some skill sets that can help you do better and best, to be sophisticated in your area, and maybe can help you to change something in your area of expertise. After speaking so, I met a man today, he was marvelously fair. I started the brainstorm, asking on my own that who know who is. He really was an easy person, just a simple guy, just like you. And he came from everywhere. He really was a child of God. And guys, this is Paul Magola, I'm Cecilia Magola, the firstborn baby boy. God bless you.